Updates with your girl Vanilla Dama ndani ya PMTV. Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu aka Tanzanian Sweetheart amesema sasa hivi anatimiza miezi 5 toka alivyoacha pombe. Tanzanian Sweetheart huyu aka Wema Sepetu aka Chimama, inawezekana ni influence kutokana na Chibaba, hapa namzungumzia Whozu, kuwa wanaishi pamoja. Yes, wapenzi hawa wanaishi pamoja na inawezekana Whozu ndio ikawa ndio influence ya Wema Sepetu kuwa soba sasa hivi kwa muda wa miezi 5 kutokunywa pombe. Watu wengi sana wamempa hongera kwenye mitandao ya kijamii, lakini mbali na hivyo, tukirudi back kidogo, tarehe 15 April 2019 Wema Sepetu alisema katika kongamano la waigizaji Tanzania kwamba anawasihi wasanii wenzake wa kupunguza matumizi ya pombe, kuacha madawa ya kulevya na kufocus zaidi kwenye kazi, akijitolea mfano wa kuiga akisema kwamba mimi nikiwa kwenye kazi zangu huwa naacha pombe and of course pia nikizingatia future yangu na focus zaidi kwenye kupunguza matumizi ya pombe. Hii ilikuwa ni miaka 5 iliyopita na sasa hivi anatimiza miezi 5 toka alivyoacha kunywa pombe. Marafiki zake bado ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii bado wanaendelea kutumia vilevi vya hapa na pale kwa kiasi chake. Vipi hii influence ya pembeni ambayo inamzunguka Wema Sepetu itampa support ambayo anahitaji? Vipi unahisi so far miezi 5 itakuwa ni the highest limit ama ataenda zaidi? Dondosha comments zako hapo chini, lakini so far on the latest Whozu event alionekana Wema Sepetu katika hii video akiwa ameshikilia kitu fulani hivi. Wewe ukiangalia hii video niambie unaona ni nini? Yes, Wema Sepetu inawezekana amefanikiwa kuacha pombe kwa muda wa miezi 5, lakini what about vitu vingine? Niambie kwa upande wako imekaaje hivi na unahisi so far ataenda kwa muda gani mpaka atakapokuwa sober? Tanzania sweetheart, Wema Sepetu, we wish you all the best na keep up being sober.
Sijasema pombe kwa sababu pombe bwana inaruhusiwa, watu tunakunywa, tunatakiwa kunywa pombe kwa kiwango. Sawa, wengi wetu humu ndani tunakunywa pombe, mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini ukiwa unajijua kwamba una obligations, una vitu vya kufanya. Mimi naweza kusema tokea juzi mimi sijakunywa pombe, tokea juzi jana sijashika pombe, kwa sababu nilikuwa najua kwamba leo asubuhi ninatakiwa kuwepo hapa.
Endelea kufuatilia updates zetu kupitia mitandao ya kijamii pamoja na YouTube PMTV Tanzania. Like, share and comment, and of course usisahau kutag wana kuwaambia vipi hizi ndo mahali penye updates pekee kwa hapa Tanzania with your girl Vanilla Dama.